Naam, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa jeshi la Israeli limetangaza kwamba limemuua kamanda mwingine wa Hezbollah. Israeli siku ya jana imesema kwamba imemuua naibu kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kundi la Hezbollah cha Radwan Force Mustafa Ahmedi Shahadi. Israeli imesema kwamba imemuua naibu kamanda mkuu wa kikosi maalum kabisa cha kundi la Hezbollah cha Radwan Force Mustafa Ahmadi Shahadi katika shambulio ambalo limefanywa katika eneo la Nabatieh kusini mwa Lebanoni. Taarifa katika jeshi la Israeli limesema katika shambulizi hilo ambalo limefanywa kwa kuongozwa na taarifa za kijasusi kabisa, jeshi la anga la Israeli limemshambulia na kumuua kamanda huyo. Taarifa hiyo imeongeza kwamba Shahadi awali alikuwa akiendesha operesheni za kikosi cha Radwan nchini Syria na kusimamia mashambulizi ya kigaidi kusini mwa Lebanoni. Wakati hayo yakiarifiwa, kiongozi mpya wa kundi hilo la Hezbollah Kasimu amesema kwamba ataendeleza mkakati wa vita ambao uliwekwa na mtangulizi wake Hassani ambaye aliuawa na vikosi vya Israeli mwezi uliopita wakati wa vita kamili kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Katika habari picha ndio eneo ambalo kiongozi huyo alishambuliwa na jeshi la Israeli siku ya jana. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wapatanishi wa Marekani katika juhudi za kuleta msitisho wa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah unaendelea. Wanasema kwamba wapatanishi wa Marekani wanafanya kazi au wanalifanyia kazi pendekezo la kusimamisha vita kati ya Israeli pamoja na kundi lenye silaha la Hezbollah nchini Lebanoni kwa kuanzisha sitisho hilo la siku 60, vyanzo viwili vimesema. Hata hivyo, Israeli iliendelea na mashambulizi yake kwa kuamuru wakazi katika mji wa mashariki mwa Lebanoni wa Baalbek kuhama. Vyanzo hivyo ambapo mmoja anakwambia alipata maelezo juu ya mazungumzo ya mwanadiplomasia wa ngazi ya juu kabisa ambaye anashughulikia na masuala ya Lebanoni ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kipindi cha miezi miwili kingetumiwa kukamilisha utekelezaji kamili kabisa wa azimio katika Baraza la Usalama la UN nambari 1701 ambalo lilipitishwa mwaka wa 2006 kuhakikisha kwamba eneo la kusini mwa Lebanoni linabaki huru na nje ya udhibiti wa serikali. Jitihada hizo mpya zinakuja wakati operation ya Israeli dhidi ya Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Irani nchini Lebanoni ikiendelea kuongezeka. Jeshi la Israeli siku ya jana lilitoa amri ya kwanza ya watu kuondoka katika mji wa Baalbek ambako maelfu ya raia wa Kiislamu wengi wamekimbia maeneo mengine walikuwa wakiishi. Mjumbe wa Marekani Amos Hochstein ambaye analifanyia kazi pendekezo jipya la kusitishwa mapigano aliwaambia waandishi wa habari mjini Beirut mapema kwamba masharti bora ya utekelezaji yanahitajika wakati si Israeli wala Lebanoni ambaye wanatekeleza kikamilifu azimio hilo. Na pia mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba afisa mmoja wa Marekani wa mataifa amehimiza mapigano hayo yasitishwe. Afisa mmoja wa mataifa amesisitiza umuhimu wa kusitisha haraka mapigano katika ukanda wa Gaza na kuitisha suluhisho la mataifa mawili. Afisa mmoja wa mataifa amesisitiza umuhimu wa kusitisha haraka mapigano katika ukanda wa Gaza na kuitisha suluhisho la mataifa mawili, huku akionya kwamba hali katika Mashariki ya Kati ni hatari zaidi kuliko ilivyokuwa katika miongo iliyopita. Katika kikao katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Mashariki ya Kati na masuala ya Wapalestina, Tori Wenders, mratibu maalum katika Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mchakato wa amani Mashariki ya Kati, amesema eneo hilo liko katika hali ya hatari kabisa. Amesema ikiwa hakuna hatua ambazo zitachukuliwa, haitawezekana kimsingi kuibadili hali ambayo inaendelea sasa katika ukanda huo wa Gaza. Kiongozi huyo mwangalizi maalum wa mamlaka ya ndani ya Kipalestina katika Umoja wa Mataifa alisema vita vya Israeli katika ukanda wa Gaza vimewatumbukiza Wapalestina wengi ambao wamepoteza makazi katika hali ya kukata tamaa, huku umma mzima wa kaskazini mwa Gaza ukikabiliwa na tishio la kifo. Amekosoa sana Israeli kutoheshimu sheria za kimataifa na kuvunja sheria za Umoja wa Mataifa.
Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, Iran imesema kwamba ina uwezo wa kuishambulia Israeli kwa dazeni za operesheni sawa na Ahadi ya Kweli. Waziri wa Ulinzi Brigedia Jenerali Azizi amesema Irani ina uwezo mkubwa kabisa wa kutekeleza dazeni za operesheni za kulipiza kisasi sawa na operesheni ya Ahadi ya Kweli iliyotekeleza mwezi Aprili kulenga maeneo ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kimabavu. Ibrahim Rezaei, msemaji katika kamati ya bunge ya usalama wa taifa katika sera za nje, amesema Jenerali Azizi alitoa kauli hiyo katika kikao cha kamati hiyo ambacho kilifanyika siku ya jana, na akaongeza kwa kusema kwamba uwezo wa kiulinzi wa Irani ni wa kiwango cha juu sana. Operesheni ya Ahadi na Ukweli ilishuhudiwa ambapo Teherani ilirusha zaidi ya makombora 300 na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya ngome pamoja na vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni kulipiza kisasi cha uchokozi ambao ulifanywa na utawala huo dhidi ya vituo vya kidiplomasia vya Irani katika mji mkuu wa Syria mapema mwezi huo. Mnamo Oktoba mosi pia, Jamhuri ya Kiislamu ilirusha makombora takriban 200 kuelekea katika kambi za kijeshi za kijasusi za Israeli kama ni sehemu ya operesheni ya Ahadi ya Kweli. Operesheni hiyo ya pili ya Ahadi ya Kweli ilifanyika katika kukabiliana na ukathibi mbaya kabisa uliofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Irani pamoja na mataifa mengine katika eneo hilo, ukiwemo wa mauaji ya kigaidi ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hezbollah Hassani pamoja na Jenerali Abbasi, kamanda wa jeshi la ulinzi la mapinduzi la Kiislamu la Irani. Kwa mujibu wa Rezaki, waziri wa ulinzi anasema kwamba 90% ya makombora ambayo yalirushwa katika operesheni ya Ahadi ya Kweli yaligonga shabaha ambazo zilikusudiwa, lakini utawala wa Kizayuni ulijaribu kuchuja na kudhibiti ukweli halisi kuhusu operesheni hiyo. Na wakati huo huo, Brigedia Jenerali Azizi amezungumzia mashambulizi ambayo yamefanywa wiki iliyopita ya utawala wa Kizayuni dhidi ya vituo vya ulinzi katika mkoa wa Teherani na Ilamu. Alisema mashambulizi hayo hayakuweza kuleta madhara makubwa katika mzunguko wa utengenezaji wa makombora pamoja na mfumo wa ulinzi nchini, na akaongeza kuwa madhara yote ambayo yalisababishwa na mashambulio hayo yamesawazishwa. Katika upande mwingine, msemaji wa kamati ya bunge ya usalama wa taifa na sera za nje Leiza amebainisha kuwa katika kikao hicho cha jana, baadhi ya wabunge walilalamikia hatua ya serikali ya Jordan pamoja na Iraki kuruhusu anga hizo kutumiwa na utawala wa Israeli kufanya mashambulizi dhidi ya Irani. Ni hayo tu ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati kwa muda huu. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.